Ebana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media tuweze kujuzana stori mbalimbali za mastaa wako ambao wewe unawakubali kinoma noma, lakini kama bado hujasubscribe unaweza kusubscribe, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele unaiona hapo chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Na leo hii nimekuletea list ya wasanii ambao unawakubali, lakini pengine kuna vitu ambavyo ulikuwa ufahamu kuhusu maisha yao halisi pamoja na dini zao. Unatamani sana kujua msanii wako je, ni dini gani au dhehebu gani la dini? Basi tulia hapo hapo. Kwenye namba 1 tunaenda kumcheki mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye kiwanda hiki hapa cha Bongo Flava. Anaitwa Nandy. Nandy mmoja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry hii ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Lakini pia kama ulikuwa ufahamu tu, jina lake kamili anaitwa Faustina Charles Mfinanga. Dhehebu la dini ni Mkristo. So hilo ndio jina kamili la Faustini Charles Mfinanga ambaye almaarufu kama Nandy. Pengine ulikuwa ufahamu dini yake au dhehebu gani la dini, basi mwanadada huyu hapa ni Mkristo. Na nafasi ya pili inashikiliwa na Nay wa Mitego. Jina lake kamili ni Emmanuel Elibariki Munisi. Wengi tunamfahamu kama Nay wa Mitego. Kumekuwa na rumors nyingi sana kwa upande wa Nay wa Mitego kuhusu dini yake na vitu kama hivyo hapo. Tuliona katikati hapa ngoma ambazo alikuwa akitoa Nay wa Mitego, alikuwa na support moja kwa moja chama cha Freemason, I mean ya dini ya Freemason. So watu wakasema kwamba Nay wa Mitego na yeye amejiunga na dini ya Freemason na vitu kama hivyo, lakini mimi sina uhakika juu ya hilo. Lakini ninachofahamu, Nay wa Mitego amezaliwa akiwa Mkristo na kubatizwa kabisa. Lakini nafasi ya tatu inashikiliwa na Rayvanny. Huyu ni CEO kutoka Next Level Music. Jina lake kamili anafahamika kama Raymond Shaban, lakini yeye anajiita Rayvanny. Lakini Rayvanny yeye dhehebu lake la dini ni Mkristo pia. Na nafasi ya nne inashikiliwa na Mbosso Khan Mshedede kutoka WCB. Jina lake Mbosso kamili ni Mbwana Yusufu Kilungi. Watu wengi tunamfahamu namna ambavyo yuko vizuri sana kwenye upande wa uimbaji na vitu kama hivyo hapo. So lakini pia ukimwangalia Mbosso tu, hata uandishi wa nyimbo zake, lafudhi yake, unasikia kabisa namna ambavyo amepitia madrasa pia. Dini yake ni Muislamu kabisa, lakini pia hata wazazi wake ni watu ambao wana imani kubwa sana ya dini. Lakini nafasi nyingine inayofuata ni msanii pia kutoka WCB, anafahamika kama Lavalava. Lavalava jina lake kamili anaitwa Abduli Juma Idi. Abduli Juma Idi ndiyo Lavalava. Wengi tumemfahamu kupitia uandishi wake, lakini pia kama utapata bahati ya kusikiza vizuri nyimbo za Lavalava, utasikia namna ambavyo anaimba nyimbo zake, unasikia kabisa yuko vizuri kabisa. Yaani kuna sound ambayo unaisikia ni anaimba, anapenda sana kuimba Baibuda zile. Baibuda unasikia kama Kiarabu fulani hivi. Hii inazilisha namna ambavyo Qurani imelala. So amesoma pia sana madrasa. Madrasa akasoma sana Lavalava kwenye upande wa madrasa, amesoma sana madrasa na anajua sana vitabu vya dini vya Qur'an na vitu kama hivyo. Mmoja kati ya watu ambao pia kwenye upande wa dini wanaijua vizuri sana ni swala tano pia Lavalava. Lakini pia tuliona kwenye kipindi cha mwezi wa mtukufu wa Ramadhani alitoa kaswida ya Ramadhani na ameimba vizuri sana na yuko vizuri sana kwenye upande huu hapo. Lakini nafasi nyingine inayofuata tunaenda kumcheki mshikaji wetu pose kwa pose, anafahamika kama Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz jina lake kamili ni Omari Nyemo. Yuko vizuri sana kwenye upande wa uimbaji na anafanya vizuri sana kwenye kipande hiko cha Bongo Flava. Lakini wengi walikuwa wafahamu dini yake, labda Omari Nyemo ni dini gani? Omari Nyemo au Ommy Dimpoz dini yake ni Muislamu kabisa, na mmoja kati ya watu ambao wamebahatika kufika Maka kwenda kuhiji. So Ommy Dimpoz amefanikiwa pia kufika Maka kwenda kuhiji, amefika pale, so yuko vizuri sana kwenye upande wa dini yake. Lakini msanii mwingine anayefuata ni Jay Melody. Jina lake kamili Jay Melody anaitwa Sharifu Saidi Juma, almaarufu kama Jay Melody. Jay Melody pia ni Muislamu kabisa na ni mtu ambaye ana imani sana, lakini Amewahi kuzungumza katikati kipindi anajitafuta, anaelezea namna ambavyo changamoto alikutana nazo Jaymelody bwana ikapelekea kwenda kukaa kwa mganga siku 29. Hii yote ni kwa namna ambavyo kutafuta kujiganga au kusafisha nyota ili aweze kuwa star. So alifanikiwa pia katika safari yake ya mziki kwenda kukaa kwa mganga, kwenda kuloga na vitu kama hivyo hapo. Lakini nafasi inayofuata ni Harmonize Konde Gang. Huyu bwana CEO kutoka pale Konde Gang. Jina lake kamili ni Rajabu Abduli Kahal. Lakini tumepata kuona namna ambavyo wazazi wa Harmonize ni watu ambao wana imani sana ya dini. Yaani kwenye upande wa dini wazazi wa Harmonize wako vizuri sana. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe amewahi kuzungumza kipindi yuko nyumbani, ilikuwa kama asipoenda madrasa basi hawezi kula yani, au unasema unaenda madrasa then ukirudi nyumbani mzee alikuwa anamuuliza kwamba leo umesoma sura gani? Ake alikuwa akimuuliza anapotoka tu madrasa, leo umesoma sura gani? Akirudi Harmonize anamsomea dua baba yake pale, au sura ambayo amejifunza kule madrasa, ndio mzee wake anampatia chakula. So ni mtu ambaye pia ana imani sana ya dini. Lakini msanii anayefuata ni Jux. Jux jina lake kamili ni Juma Musa Mkambala. So Jux mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana pia kwenye kipande hiki cha Bongo Flava, lakini dini yake Juma Jux ni Muislamu kabisa. Na msanii anayefuata ni Ali Kiba. Ali Kiba jina lake kamili ni Ali Saleh Kiba. Sasa unaona hapo Ali Kiba ile ni jina lake kamili kabisa. Kwa hiyo anaitwa Ali Saleh Kiba. Kwa hiyo akatoa Saleh ikabaki Ali Kiba. Ali Kiba ni mmoja kati ya watu ambao wana imani sana ya dini ya Kiislamu. Mmoja kati ya mtu ambaye pia ni swala tano, yuko vizuri sana kwenye upande wa dini. Lakini nafasi ya mwisho kabisa inashikiliwa na CEO kutoka WCB. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bwana, licha ya muonekano wake na kazi yake ambayo anafanya ya muziki, huyu jamaa bwana ananifurahisha sana. Ni mmoja kati ya vijana ambao wana imani sana ya dini. Ashaye kuposti siku moja kwamba yeye ikifikaga saa 11 alfajiri lazima aamke achukue udhu aweze kusali. Anasali sana Diamond Platnumz. Lakini pia tumeona namna ambavyo anajitoa hata kutoa misaada kwa watu ambao wako na uhitaji na vitu kama hivyo hapo. Hiyo ndio list ya wasanii wako ambao wewe unakubali, pia ulikuwa ufahamu dini zao na vitu kama hivyo hapo. So kama bado hujasubscribe, basi ni kuombe tu unaweza kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, itakusaidia kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Ciao.